Baada ya kutoa makala yetu ya kwanza tarehe 10 mwezi wa 6 iliyomuonesha Faiza binti Khamis na wazazi wake wakimwombea msaada wa wheelchair, leo nimekuja tena hapa kuleta mrejesho kwenu baada ya nyinyi kuchangia. Alhamdulillah, tumekuleteni wheelchair hapa ambayo thamani yake ni shilingi 680,000. Na leo hii tumekuja tumekuleteni magodoro haya matatu ya kusaidieni na msaidie binti wetu Faiza. Tumefanya ukarabati wa chumba cha Faiza na tumemjengea choo cha kisasa. Kwa hiyo takriban maombi yenu yote mliomba yametekelezwa. Kwa hivyo mimi nawashukuru Waislamu, nawashukuru wale wote waliochangia, lakini nazidi kuombea dua. Faiza ana mahitaji mengi. Kwa hiyo hii pesa shilingi milioni 3 itakusaidieni we na mama, mtakaa angalieni nini mnaweza kufanya ili mradi muweze kupata urahisi fulani katika kumhudumikia binti yetu Faiza. Kwa hivyo nawakabidhi shilingi milioni 3 hizi, na inshallah msiache kuombea dua wale wote waliochangia mpaka tukaweza kupata pesa hii, tukaweza kupata na hivyo vitu vingine ambavyo nimeshavitaja. Asanteni.
Tunashukuru tumeomba wheelchair ambayo kwamba itamsaidia Faiza katika huduma zake za maisha kila leo, na pia tuliomba kutengenezewa chumba pamoja na choo chake, na tayari alhamdulillah kimeshakuwa tayari, na hivi sasa Faiza yuko ndani katika mazingira mazuri. Lakini la ziada pia tunashukuru kwamba tumepewa pesa tunazoambiwa ni chache, lakini kwetu sisi si chache, kwa sababu ni utajiri wa kutosha kwa ajili ya kumwamini Mungu na kumtegemea, ili tuweze sisi wazazi na walezi kufanya jambo la maslahi kwa ajili ya maisha ya Faiza na sisi walezi wake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie kheri na mafanikio wale wote waliofanikisha michango yao wakiwa ni Waislamu na waliokuwa si Waislamu. Kwa kweli wameonesha ubinadamu wa hali ya juu wa kuthamini utu, na wametumia hikma yao na maarifa yao na busara zao kuona kwamba swala la tatizo la maisha ya mtu si jambo dogo. Tunawashukuru wale ambao kwamba tuliwahadisia tu likawagusa na tayari wakaja hapa wakashirikiana na sisi, wakaona kweli na sisi ni binadamu na huyu ni kiumbe, wakatoa michango yao ya dhati. Kwa kweli mimi nitamke furaha, lakini furaha yangu utaiona imekati katika huzuni, lakini si huzuni ile ya kuhuzunika, ni huzuni ya kuona kwamba leo nakirimiwa mimi na mtoto wangu na mke wangu kwa ajili ya kumlea Faiza. Je, mimi nitarudisha kauli gani na vitendo gani vya shukurani kwa Allah kwa kupitia wale ambao kwamba wamechangia kuweza kutusaidia kumlea mtoto huyu? Kwa kweli ni faraja iliyo kubwa kuona kwamba kuna binadamu wanathamini maisha ya binadamu mwenzi wao, na ndio maana baada ya sisi kuomba huu msaada wa mitihani tulionao ya ulezi wa Faiza, wakaweza kuthubutu kiimani kuweza kutusaidia kuanzia wheelchair, chumba kutengenezwa na kikatiwa choo cha kisasa, na leo alhamdulillah hapa tunapokea ruzuku hii ya shilingi milioni 3 kuwa ni sehemu ya mwendelezo wa maisha kwa ajili ya mtoto wetu Faiza, pamoja na magodoro haya matatu makubwa kwa ajili ya familia ya yeye na familia ambayo kwamba inamhudumikia mtoto Faiza. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalipa mema wale wote waliotoa, aidha kwa njia ya kutoa kitu au kwa njia ya kutoa kauli, au wale ambao kwamba walichangia nguvu zao kwenda huku na kurudi huku, kuona kwamba thamani ya ubinadamu inatumika kwa ajili ya kuthamini maisha ya mtoto wetu Faiza. Mimi niseme asante sana, jazakallahu khairi. Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji na tulipe sote mema duniani na akhera. Asanteni sana.
Sina makubwa ya kuzungumza kwa vile mzee Baba Faiza kashamaliza yote mazungumzo. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu awazaidishie imani wale wote waliofanikisha kutusaidia misaada hii, na Mwenyezi Mungu awalipe malipo yaliyo ya kheri na yenye kufanana hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo kwa hayo mie sina zaidi, kwa vile maneno yote kashamaliza Baba Faiza. Asanteni.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu chumba hichi cha Faiza hali ilivyokuwa na hivi sasa ina mabadiliko makubwa mazuri.
Tayari chumba kiko vizuri, choo kimo, wheelchair ipo, godoro zipo na madirisha pia tumeambiwa kwamba yatakuja kufanywa mabadiliko ili kwa chumba kizidi kung'ara. Kwa kweli chumba kimefikia asilimia zaidi ya 95 kwa mujibu wa hali kilivyokuwa. Tunashukuru sana.
Sisi tunakuwageni shilingi milioni 3 nilizokukabidhini ni michango ya Waislamu kutoka sehemu mbalimbali, lakini na sisi kama Zion Help Association tunatoa mchango wetu shilingi milioni 1. Kwa hiyo jumla itakuwa shilingi milioni 4. Inshallah khair. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Inshallah khair. Asante.